Umekuwa ukimuita Mungu, Bwana, nataka uniponyee maisha. Oh Mungu Baba, nataka uniponyee nyumba yangu. Oh Baba, nataka uniponyee masomo yangu. Oh Mungu, nataka uniinue. Sasa Mungu anasema ndio, mmefika sasa, naenda kuwatendea, naenda kuwaponya, naenda kuwainua, naenda kuwabariki, lakini hakikisheni kwamba hamtasahau. Yes, tuko Deuteronomy 8:11. Hakikisheni kwamba hamtamsahau Mungu atakapowainua. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu atakapowaponya. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu akiwapa kazi. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu mkiolewa. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu mkioa. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu mkibarikiwa. Praise the Lord. Mungu anasema hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu mkipita mtihani. Hakikisheni kwamba hamtasahau Mungu. Praise the Lord. Yako inasema hivyo? Ha? Yes. Hakikisheni kwamba hamtamsahau. Praise the Lord. Angalia vile wewe unakuwa na haraka ya kusahau. Sasa ujue hapo ni hatari iko. Umekuwa ukimuita Mungu, Bwana, nataka uniponyee maisha. Oh Mungu Baba, nataka uniponyee nyumba yangu. Oh Baba, nataka uniponyee masomo yangu. Oh Mungu, nataka uniinue. Sasa Mungu anasema ndio, mmefika sasa, naenda kuwatendea, naenda kuwaponya, naenda kuwainua, naenda kuwabariki, lakini hakikisheni kwamba hamtasahau. Praise the Lord. Unajua watu wengi husahau, si ndio? Mungu anasema hakikisheni hamtasahau, kwa sababu kuanzia leo mambo ya chakula, mambo ya shida ya chakula imeisha. Kuanzia leo chunga usije ukashiba chakula, ukashiba tumbo, ukasahau na Mungu. Ukasema oh, leo hakuna kitu haiko hapa, sisikii leo. Sisikii hata kuomba unalala, hata kuomba hata unapika unasahau, hata asubuhi unasahau, kazi yako unaenda unasahau, hata unafungua tu unasahau. Yaani mambo ya Mungu unaenda tu pia marafiki wanaanzia kukaribisha wale marafiki hawana shughuli na maombi, unakuta marafiki wa mtu huyu sasa wale wamekuwa marafiki zake. Praise the Lord. Hakikisheni kabisa hamtasahau. Praise the Lord.
Amen.
Kuna watu nilisema hawana neema ya kubeba mali. Wanahitaji waombe sana kwa sababu kuna mtu anatosheka na chakula. Kama uko hapa na shida yako, unaona sasa ile umetosheka, umekula umeshiba na uko na vyakula hapo karibu ingine imebaki na uko na kitu kidogo mfuko, huwa unasikia hata unaweza dharau watu. Hiyo ni shida, hiyo ni spirit ambayo inaweza kukuzuia usipate mali, usibarikiwe, usipate pesa nyingi. Maana ukiwa na hiyo, wengine wanatukana watu, we nitakudunga macho. Ako na 3000 kwa pocket na ameshiba. Atakudunga. Mnaona watu aina hiyo? Ha? Praise the Lord. Hata ukimwongelesha ni rahisi akutukane, rahisi tu akujibu vibaya. Akona akiwa hivyo anaweza kukujibu vibaya. Sasa angalia ni kiwango gani hicho ambacho huwa kinakufikiza hapo, ndio ujue vile utalilia Mungu sasa upanuliwe. Uwe sasa unaweza kuwa mtu mkubwa, umebeba mali na unaweza kaa na Mungu. Unaweza tumikia huyo Mungu unamtumikia leo. Huyo Mungu umekuja kusikia hapa siku ya leo, ati unaweza msikia hata ukiwa na bilioni ngapi, hata na milioni ngapi, unaweza tembea hivyo. Praise the Lord.
Amen.
Angalia, ukisikia Mungu anasema ni watu, ambia watu hawa sasa wawe waangalifu sana, ujue kuna mambo yanaenda kufanyika. Kama ulikuwa unahesabu pesa kidogo, maisha madogo madogo madogo, utabadilishiwa. Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu. Unakubaliana na neno hilo? Haleluya. Angalia vizuri, ikiwa kuna shida, wewe ukishiba tumbo unakuwa na maneno, hata unaweza dharau mtu yeyote karibu. Angalia hapo vizuri, kwa sababu hauwezi panuka sasa, hauwezi endelea, huwezi songa zaidi ya hapo, maana unatosheka mapema, unatosheka na kudharau mapema, kudharau wengine mapema sana. Praise the Lord. Aha. Hakikisha kwamba mkisha kula na kushiba, Hamutanisahau. Ehe, na mkijenga,
Mkajijengea nyumba nzuri na kuishi humo.
ehe, na mkajijengea nyumba nzuri za kuishi. Ehe.
Na wakati ambapo ng'ombe, amen.
Praise the Lord. Anasema sasa, na mkishajenga nyumba za kuishi, naye hakikisha. Kuna mtu anakuwa katika hali ya chakula hana shida, akiwa kabisa vile anapata pesa, ananunua chakula, anakuwa sawa, ako sawa, lakini akifika mahali ako na pesa anaweza jenga nyumba, ajenge nyumba, amalize kujenga. Hapo ndio roho ile hushuka kuja kumtenga. Unakuta mtu sasa anaweza kuanzia hapo, kuna watu hawezi kaa nao, kuna watu hawezi ongea nao, majivuno, kiburi ni kingi. Huyu mtu vile anakaa maisha yake sasa ni nyumba amejenga. Mungu anasema hakikisha hata mkijenga nyumba zenu za kuishi hamtaniacha. Praise the Lord. Hiyo ni ya pili. Tuko pamoja? Hakikisheni hata Mungu akiwainua saa hii kuanzia leo, kwa sababu kuanzia leo utakapopangwa saa hii utajikuta unakula, unabakisha, unaweka, unakula, unabakisha kwa ile kazi unaweka. Sasa hii inawekwa ni ya kujenga. Praise the Lord. Ukishajenga nyumba hautasahau Mungu bado. Praise the Lord. Na ukisikia Mungu anasema mtajenga juu, anajua hata kama hauna shamba, kwani utajenga juu? Hallelujah. Praise the Lord. Si anajua utajenga? Si anajua mahali ardhi hii ya kujenga iko? So kununua ardhi ndiye anahesabu ikiwa kidogo. Utanunua na ujenge kwa jina la Yesu. So utajenga. Hakikisha kwamba hata ukinunua leo kiwanja, hata ununue shamba, hata ufanye nini, sitamuacha Mungu. Praise the Lord. Nitaendelea na Mungu, nitajishusha kwa Mungu, nitatembea na Mungu nikiwa bado nimejenga. Nitasema Yesu anaweza bado nikiwa nimejenga. Nitasema kuna Yesu anaokoa bado nikiwa nimejenga. Nitasema kuna Mungu kwa wasiomjua Mungu hata bado nikiwa nimeshiba. Praise the Lord. Nitakuja nimuimbie Mungu hapa hata bado nikiwa nimejenga, hata bado nikiwa nimeshiba. Praise the Lord. Hata kama uliacha huko kuko kila kitu, utajua ya kwamba mimi ni mtu wa kumtumikia Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Tuingie kwa ya tatu. Ya tatu ni nini?
Na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka.
Basi. Nini? Basi sasa ni utajiri. Ya tatu ni pesa. Ya tatu ni pesa.
Msiwe.
Ya tatu ni pesa. Ukisikia mahali ng'ombe imetajwa na mbuzi, hiyo ni utajiri. Praise the Lord.
Amen.
Watu wa mbeleni walikuwa wanahesabu ngamia 400, niko na ng'ombe 800, niko na kondoo 700. Huyo mtu alikuwa tajiri mkubwa. Hata saa hii mtu akiwa na ng'ombe 800, huyo mtu ni mchezo. Ha? Ng'ombe moja 800. Praise the Lord. Sasa ukisikia ya tatu tumefika sasa wakati ambapo anasema wakati ng'ombe wenu na nini nyingine na kondoo zenu,
Na wakati ambapo ng'ombe na kondoo wenu, dhahabu na fedha yenu
yes, dhahabu na pesa sasa na fedha,
na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka.
kitaongezeka. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anasema anaenda kuwaongezea pesa. Mungu anaenda kuwaongezea mali. Mungu anaenda kuwaongezea vitu. Mungu anaenda kuwaongezea maisha mema. Praise the Lord.
Amen.
Hii ndio tuko ya tatu ni utajiri, pesa. Tuangalie upande wa pesa sasa. Wakati unakuwa na pesa unakuwa nani? Haleluya. Wakati uko na pesa mzuri wewe unakuwa huyu tuko naye ama unakuwa mwingine. Unajua pesa iko na maneno. Ha? Wakati uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wengine wakipata pesa hata akiwa kanisani anaona pasta wakiwa watatu watatu wawili wawili watatu watatu wawili wawili. Haleluya. Akiniangalia hapa ninaongea, saa ingine hata matamshi yake vile anaongea, najua huyu mtu ako na pesa. Praise the Lord. Huyu mtu ako na pesa. Sasa kiburi iko juu. Praise the Lord. Anakuja akiwa hana kitu, Mungu anamuinua tu, anamuinua tu, anamuinua tu. Unakuta mambo yamebadilika. Sasa Mungu anasema na kwa sababu anaenda kuwapea pesa, dhahabu, anaenda kuwapea mifugo, mtafuga, mtafuga, mtabarikiwa. Praise the Lord. Na kwa sababu Mungu anaenda kuwainua, hakikisheni hamtabadilika. Haleluya. Tuendelee. Aha.
Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu.
Bas, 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 bas.
Anasema kuanzia leo sasa msiwe na kiburi. Praise the Lord.
Amen.
Unadhania ni kuinuliwa kiwango gani hiki Mungu anasema anaenda kuwainua? Tuko hapo. Tunasoma Bible. Hakikisheni hamtakuwa na kiburi. Hakikisheni hamtakuwa na kiburi hata mtakapobarikiwa, hata mtakapoinuliwa. Hakikisheni kiburi haitakuwa upande wenu. Ni wangapi wanakuwa na kiburi? Basi. Roho ya kiburi ikamatwe kwa jina la Yesu. Iondoke, watu wabarikiwe in Jesus name. Roho ya kiburi iondoke, watu wabarikiwe kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Kuna watu wa kiburi? Yes, very good, very good, very good, very good. Kiburi, si ndio? Kiburi. Kuna kiburi kingine? Kiburi. Wakibarikiwa kiburi inakuwa nyingi sasa. Praise the Lord. Hakikisheni kiburi haitakuwa. Hakikisheni hakutakuwa na kiburi. Hata ukiinuliwa, hata ukibarikiwa, hakikisha ya kwamba hakutakuwa na hiyo. Ndio Mungu anataka tusikie leo, kwa sababu mambo yanaenda kubadilika. Wewe hata ukiweka kanjwele yako, maana kanjwele si mbaya. Jua vile utakatunza, lakini kasiwe kama majivuno. Praise the Lord. Kasiwe kanywele. Nikisema kanywele. Bwana Yesu asifiwe. Analetwa hapa. Kanakaa kakificha hii jicho na ndio nataka ione. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ama sio hivyo? Haleluya. Kanarushwa hivi mara moja, unaona hapa hakuna mchezo. Narushwa hivi. Na bila kanarushwa kana macho na macho, kuna kazi macho inafanya. Si ati kanarushwa hivi hivi. Haleluya. Kuna vile unaona hapa kuna maneno. Haleluya. Mkawa na kiburi na kusahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu
Aliyewatoa katika nchi ya Misri.
aliyewatoa katika nchi ya Misri. Mlikuwa Misri, kumbuka kule uko sahi, kumbuka kule ulikuwa sasa. Ndio Mungu anakutoa Misri, anakuingiza sasa kwa maisha mengine mapya. Hakikisheni kwamba hamtasahau. Kumbuka tu vile maisha yalikuwa, kumbuka vile ulikuwa, kumbuka vile ulikuwa unatembea. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Kumbuka kule Mungu alikutoa. Sasa kweli hata ifike siku gani nitawahi sahau na yale maisha nilisafiri kabisa. Haleluya. Hata nikitaka kusahau Mungu asipendi, si ndio? Nikumbukange ile maisha nyingine nilitembea hapo ya miezi 8 na siku 11, zaidi ya miezi mwaka moja. Ilikuwa hatari kubwa sana. Kiatu ikavunjika. Nakuja hapa naenda huko na mguu, maji inaingia, kuna nyesha na nyeshewa. Nimetoka kuomba, sina fare ya kurudi huko. Narudi tena hapa. Bila narudi huko hakuna chakula kwa nyumba ya watoto nini, maisha ni hivyo. Praise the Lord. Mungu anasema hakikisheni hamutasahau. Kuna watu wako na haraka ya kusahau kule wametoka. Ati wewe ulikuwa na shida kabisa kabisa last week, ukipata vitu leo hatiwezi kumbuka hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anatosheka haraka, si ndio? Inafika na anasahau saa hiyo hiyo hiyo. Hiyo vitu huwa inaisha, ndio imrudishe pale tena. Kuna vitu ambavyo anastahili ajue. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ukizoea kusahau na Mungu unapewa unasahau, kwa vitu hiyo inaishi kuisha, unapewa inaisha, inakaa inaisha, unaendelea inaisha hivyo, unaishi maisha ya aina hiyo, maana Mungu amehakikisha hautazisahau. Anataka uendelee kumkumbuka, uendelee kutembea na yeye hata ukiwa umebarikiwa. Hakikisheni hamutasahau na Mungu. Tuendelee.
Mahali mlipokuwa watumwa,
Kwa sababu mlikuwa watumwa,
ndiye aliyewaongoza katika lile jangwa kubwa na la kutisha,
yeye ndiye aliwaongoza katika lile jangwa kubwa na la kutisha
lenye nyoka wenye sumu na nge.
ambalo lilikuwa na nyoka wenye sumu. Katika maisha haya umepitia, ona vile yamekuwa na nyoka, yamekuwa na vitu vya kutisha, maisha ya hatari. Mara unapitia katika hali unaona ni kama hautaishi, unafukuzwa, ni kama maisha yamefungika, njia zote zimefungika. Kama ni rafiki yako unaona vile mnatembea na yeye, kama vile maisha unakaa, unaona haya ni maisha ya shida. Ndio unasikia ni mimi niliwapitisha kwenye hayo maisha yote mlipitia, yenye yalikuwa na nyoka na nge, yalionekana kuwa na shida, yalionekana matisho makali sana. Nilikuwa na nyinyi tu. Mungu anasema ni mimi nilikuwa na nyinyi tu katika maisha hayo.
Praise the Lord. Kwa hivyo msisahau kwamba ni Mungu amewasaidia, ni Mungu ametusaidia kuvuka katika hali hiyo yote tumepitia.
Amen.
Mungu alikuwa na wewe. Ukiwa mgonjwa, Mungu alikuwa na wewe. Ukasimama, Mungu akawa na wewe. Ukatembea tu, hata wakati haukuwa na pesa ya kulipa nyumba, Mungu alikuwa tu hapo. Praise the Lord.
Amen.
Mungu alikuwa hapo na wewe.
Hapo.
Praise be the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Uh-huh.
Katika nchi ile kame isiyokuwa na maji
Katika hiyo nchi kame isiyokuwa na maji,
aliwatolea maji kutoka kwenye mwamba mgumu.
aliwatolea maji kwenye miamba migumu.
Tena ndiye aliyewalisheni mana jangwani.
Tena ndiye aliyewalisheni mana. Kuna wakati watu huwa wanalishwa mana, unakuta vitu zile mnapata ni vya kibahati. Praise the Lord.
Amen.
Hapo, praise the Lord.
Amen.
Wakati wa mana ndio unaisha sasa, unaenda kununua we mwenyewe. Haleluya. Hata wewe unapeana kwa jina la Yesu. Hata wewe sasa wale walikuwa wanakusaidia utawasaidia in Jesus name. Haleluya. Utakuwa unatoa, unawapatia, unawaambia chukueni hata nyinyi sasa mkule. Haleluya. Ni wakati wa mana unaisha. Ndio huyu Mungu anasema nilikuwa na nyinyi wakati huo wa kupata na kupotea. Mara huu unasema sijui itakuwaje. Mungu analeta, Mungu anakuongezea, unavuka. Ndio nikasema mtu akiwa ameokoka vizuri na akiwa na Mungu, huyo hawezi kosa, maana unasikia Mungu ameweka wakati wa mana, ameweka vitu vyake ndio watu wakule. Praise the Lord. Mungu ameweka, ako na vitu vyake vya kukuliwa na watu. Ako na vile atakuvukisha wakati fulani, hata ukiona kushindwa, hata ukiona sitaweza, Mungu ameweka vile utavuka. Haleluya. Hata ule mtu ambaye huenda kutenda dhambi kwa sababu ya chakula, huwa anaharibu kwa sababu hajangojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa anakosea kwa sababu hajangojea Mungu. Hata ukiona hujapata, wacha, ngojea Mungu anakuja, si ndio? Simama na Mungu na usimame vizuri, hautamwaibisha Mungu wako. Useme sitamwaibisha Mungu wangu, nitangojea Mungu atende. Mungu anakuja analeta mana, unavuka, unasonga. Anasema ni mimi huyo nilikuwa na nyinyi wakati wa mana. Tuendelee.
Tena ndiye aliyewalisheni jangwani,
Ni aliwalisheni mana jangwani,
chakula ambacho babu zenu hawajapata kukijua.
chakula ambacho babu zenu hawakupata kukijua. Babu zenu hawakujua chakula hicho. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hivyo jihadharini, msije mkajisemea mioyoni,
Hivyo jihadharini sasa, msije mkajisemea mioyoni mwenu,
tumejitajirisha kwa uwezo nguvu zetu wenyewe.
tumejitajirisha. Praise the Lord.
Amen.
Tunasoma Bible, tunaangalia Bible sasa. Yako inasema hivi? Ha? Yako inasema hivi? Sasa hivyo jihadharini sana, ili msije mkajisemea mmejitajirisha nyinyi wenyewe.
Wenyewe.
Praise the Lord. Kwa sababu ni Mungu amewatoa Misri, ni Mungu amewatoa kwa hiyo shida, ni Mungu amewavukisha wakati wa mana, ni Mungu amewasaidia kufika hapo. Sasa chungeni sana msije mkasema ni sisi tulikuwa tume na kila kitu. Ni mimi nilitafuta kazi, ni mimi nilienda, ni mimi nilipata, ni nguvu zangu. Mungu ananiambia niwaambie leo, jihadharini sana msije mkasema ni nyinyi mmejitajirisha. Praise the Lord.
Amen.
Jua ya kwamba ni Mungu atakuwa amekuinua na amekuinua kwa sababu yake. Ni Mungu amekubariki na amekubariki kwa sababu yake. Anajua anakuinua hivyo ndio akufanye nini. Praise the Lord. Sasa ujue ya kwamba nimetoka kwa Mungu. Hata wakati ule nilikula mana ni Mungu alikuwa na mimi, na saa hii ni Mungu ameniinua. Kwa hivyo sitamwacha Mungu. Ninajihadhari kwa njia zote nisije kumsahau Mungu. Mungu anambia niwaambie hivi, jihadharini sana msije mkasema ni nyinyi mmejitajirisha kwa nguvu zenu. Huwa Mungu anakasirika hapo. Tukifika hapo mtu anajiinua, anasema ni mimi nimejifanyia hii. Ni mimi. Hakuna mahali anahusisha Mungu katika maisha yake, hakuna mahali anahusisha Mungu. Sasa yeye ni yeye amejitajirisha, ni yeye amejifanyia. Mungu anakasirika. Kwa sababu mtu anapoachiliwa mafuta yakianzia kumtengeneza, yamuingize kwa ofisi vizuri, akalie kiti vizuri, na yeye anaanzia kuiua. Haleluya. Tuko pamoja? Wanabishana, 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 wanabishana. Tunabarikiwa kwa jina la Yesu.
Tunafunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Pokea ng'ombe kwa jina la Yesu. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Pokea nyumba kwa jina la Yesu. Pokea chakula kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea dhahabu kwa jina la Yesu. Pokea mali kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio tunaahidiwa leo kuingia kwa hali ya furaha. Na mimi nafurahia kwa jina la Yesu. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Furahia kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awashindanie.
Amen.
Mungu awaongoze kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hamutachelewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nyinyi ni wabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunaingia kwa ahadi, si ndio? Mungu amesema kwa sababu sasa nimesikia kilio chenu, hakikisheni hamtabadilika tu. Malizia 20 hapo, tuendelee.
Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu
Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu,
na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu.
na sasa mkaifuate miungu mingine ya kuitusikia vile tahadhari inaongea leo. Ikiwa mtabarikiwa kuanzia leo, Mungu atawainua, lakini muache Mungu huyu, halafu mwende mkafuate miungu mingine. Hebu shika sikio, soma Bible.
Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu
Lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu
na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu,
na kuifuata miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu.
na waonyeni vikali leo hii kuwa hakika mtaangamia.
Basi ninawaonya vikali, achilia sikio. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo sikio imesikia? Haleluya. Nawaonyeni vikali. Ukisikia Mungu anasema ninakuonya vikali, unaona kama mchezo itakuwa hapo. Haleluya. Ninawaonya vikali kwamba
Mtaangamia.
kuna maangamizi hapo mbele. Kuna maangamizi hapo mbele. Ikiwa mtamwacha Mungu wenu huyu ambaye amewasaidia, ikiwa mtamwacha Mungu wenu huyu ambaye mumemuona, ona vile kama umemuona Mungu, ona kama umekubali kabisa hapa Mungu ametenda. Haya ni matendo ya Mungu, umethibitishiwa wazi na umeona kabisa hapa hakuna ukora, hapa hakuna mchezo. Huyu ni Mungu anatenda. Ikiwa mumeona matendo ya Mungu, vile amewatoa huko, vile anawaongoza, vile anawapeleka, mkamuacha, mkaenda kuabudu miungu mingine. Hii ni miungu ambayo mtu anaenda anafungua biashara, sasa inakuwa customer wanakuwa wengi sana sana mpaka Sunday, si ndio? Haleluya. Ameanzia kuabudu kazi. Haleluya. Kuna dada niliombea akiwa Nairobi, nilipewa namba ya hii kanisa na akapiga simu akiwa Nairobi akaniambia, mimi nimepewa namba yenu, naomba uniombee. Nilipofunga macho nikiomba, nikaona anastahili kuwa hapa Eldoret. Siku moja Mungu akaniambia nimwambie kuna pesa inafunguka kwa laini yake. Kwa wiki hiyo akaitiwa 30,000 na kijana mmoja huko Nairobi tu. Akamwambia chukua hii pesa utumie kwa sasa. Praise the Lord. Akaniuliza ndio kuna pesa nimeitiwa hapa nichukue? Nikamwambia chukua pia, hata hiyo chukua ni ya laini yako. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuja. Vile alikuja hapa hakuenda wiki mbili, alikuta mama hapa Langas. Langas ako na hoteli yake, akamwambia mimi na siku alionana namna gani. Mambo ya Mungu, acha kucheza na Mungu. Wacheni kucheza na Mungu. Kuna watu naongelesha hapa bado nikisema kitu wako kabisa. Wako kwa mchezo. Hawajajua tuko wapi. Tunaongea tu, tunaongea tu. Anaenda tu anachukua mizaa tu. Jua ya kwamba wakati unapigana na sauti ya Mungu. Praise the Lord. Ule dada alikuja na akaunganika na mtu hapa hapo na hoteli. Mimi hata sikujua vile iliunganika tu, mambo ya Mungu ni ya Mungu. Akajikuta hapo kwa hoteli. Ule mtu akamwambia mimi nataka hivi sufuria niko nazo, kila kitu ndio hii, nataka tufanye hii kazi na wewe. Tutakuwa tunagawa faida kwa hiyo hoteli yangu. Nyumba ni ya huyo mama, hawalipi rent. Praise the Lord. Unaona vile Mungu hufanya? Ai, akaja akaniambia mambo hii ya Mungu naye. Sasa hiyo kanisa ilikuwa ya karatasi. Hapa tu. Hata ukiingia kwa kanisa ya karatasi, angalia kama Mungu hapo hapo. Haleluya. Sasa hiyo tulikuwa kanisa ni karatasi. Pastor anaonekana tu. Lakini hata kama mtu ako namna gani akiwa na Mungu, Huyo mtu angaliwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ile hoteli ikaanzia, ikaendelea, ikaendelea, nakwambia wateja wakawa wengi. Nimesikia kondakta anasema mambo imebadilika, si ndio? Hivyo sasa. Wateja wakawa wengi. Akaja akaniambia, pastor, nakuambia watu wanamiminika kwa hoteli. Sasa hata wanatuambia kama tunaweza kuwa tunawapikia githeri Sunday, sababu wengine wanakaa tu. Sasa nikamuuliza, githeri ukipika Sunday nani ataserve? Si utakuwa chachi wewe? Sunday hiyo nikaona amekosa, nikajua ni githeri aliamua kupika. Haleluya. Sunday iliyokuwa inafuata akakosa, ile ingine akakosa, akakuja ya tatu. Akaniambia, pastor, niliona sina vingine vya kufanya. Hao watu wanataka kula sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuona hii safari yote kutoka Nairobi. Nilikuwa nashangaa, lakini nilikuwa najua anaona makaratasi. Anaona hata pasta ni kama makaratasi. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio mtu anaona hivi? Tukaenda mwezi wa moja, mwezi wa pili mama akaamua kuongoza kufanya hoteli yake yeye mwenyewe kwa sababu wateja wamekuwa wengi. Naona vile Yosefu alienda kwa ule mtu akatajirika. Unajua unaweza toka hapo uende kwa mtu atajirike sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu arauki hapa ni tupigane vile nimeomba hapa. Hajakuja achukue hii neema, aende akuweke kwa kazi yake ama kwa nyumba yake tu hivi. Neema iogelee tu hapo hivyo mpaka kila kitu ingia. Ndivyo Yosefu alienda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile alikaa hapo, mama akafurahi, wateja wamekuwa. Mama akapiga hesabu akasema, na hii faida tunagawana na huyu. Sinaweza andika mtu aingie tufanye. Unajua ni spirit inafanya kazi sasa. Unajua ni ile roho sasa imekuja kama hii sasa unasikia hapa. Haleluya. Alikuja Sunday, alikuja kama mwezi wa pili wa tatu hapo ndio sasa alikuja church sasa. Akaniambia yule mama ameinuka sana. Ameinuka hata tumekosana, ameniambia niende. Sasa nafikiria nianzie yangu, nitaanzia wapi? Nyumba utapata? Si umefungwa? Haleluya. Si umefungwa? Pesa akakula ikaisha. Akaondoka Eldoret, alienda tena akarudi kwa kazi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ati ilienda hivyo na ikaisha hivyo. Ilienda hivyo na ikaisha hivyo. Sasa hivi tunaongea na yeye hata sijui kama anakaa mwaka ananiambia mambo iko tu. Sijui pastor itakuwaje tena kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anaongea aje hapa? Anasema ikiwa mtabadilika, ikiwa mtaniacha, mimi Mwenyezi Mungu ambaye nimewainua, nimeamua kuwabariki, jua ya kwamba bila shaka nitafanya nini?
Mtaangamia.
Nitaangamia. Umemaliza, tufunge Bible hapo.
Msipomtii Mwenyezi Mungu mtaangamia kama mataifa ambayo anayaangamiza mbele yenu.
Msipomtii Mwenyezi Mungu utaangamia kama mataifa. Mataifa ni wale watu unaona mbele yako wanateseka, wanaumia, unaona wanaangamia. Kuna watu ukiangalia unaona huyu mtu tu ni mateso anapitia, huyu mtu tu anahangaika. Hata mtu anaweza kuja mbele yako akwambia hata nisaidie, ukimwangalia vile anateseka, ndiye anasema mtaangamia kama mataifa mnayoona yanaangamia mbele yenu. Kuna watu unaona wanaangamia kabisa, huyu mtu anateseka. Praise the Lord. Unaona mtu anaingia kwa hii kanisa hata kama alikuwa na shida nyingi akiwa amechakaa, Mungu anaanzia kumtengeneza, si ndio? Praise the Lord. Kuna neema, si ndio? Neema inarudi, mtu yule anaanzia kuponywa, kutakaswa, anarudi, hata face, uso wake unaonesha mtu amerudi. Sasa kuna watu wanaangamia, wanateseka. Mungu anasema kama mtabadilika kuniacha, haitakuwa vizuri. Wangapi wamesikia vile Roho ameambia kanisa? Haleluya. Wangapi wamesikia?